Tatu kwenye uwanja wa nyumbani, lakini binafsi unaizungumziaje timu yako?
Ndio.
Mmemaliza leo, mnaenda kwenye michezo mingine ya Champions League pamoja na ya ligi kuu.
Kwanza tunashukuru kwamba mechi imekwenda vizuri na tumepata ushindi licha ya kuwa tangu kipindi cha kwanza ilikuwa kuna kazi kubwa na ngumu, lakini wachezaji wamejituma. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi yao walioifanya, lakini tunawashukuru pia mashabiki ambao wamejitokeza leo kuiunga mkono timu yao.
Mmemaliza mchezo wa ligi kuu, sasa mnahamia kwenye operation ya Champions League. Matarajio yenu ni kuitafuta nusu finali.
Ndio.
Nini unawaambia wana Simba?
Tumejipanga vizuri timu yetu, tukimaliza mechi na Hilal tutatoa ratiba ambayo itakuwa inafuata baada ya timu kuwa imekamilisha taratibu zote. Itasafiri wiki ijayo, tutacheza mechi Jumamosi inayofuata tarehe 11, na tunaamini kabisa tutaenda kupata ushindi tukiwa nje.
Mchezo wenu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, watu wanaona kama inabana ratiba kwa sababu mkimaliza mechi na Al Hilal itawalazimu kusafiri kuelekea Guinea. Wanasema ratiba imekuwa tight kwa upande wenu. Nini la kuambia wana Simba na watu ambao wanahisi hivyo?
Hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, ndio ambao wamekadiria kwamba kwa siku hiyo wachezaji watakuwa na nafasi ya kuweza kucheza ikiwa kama ni maandalizi kwa ajili ya mchezo hiyo inayofuata.
Tukibaki hapa katika mchezo wa leo ambao mmeshinda goli 3-1, unahisi uwezo ambao umeuonesha leo kupitia makocha wenu wa klabu ya Simba watatu ambao wapo katika benchi, je, safari ya kutetea kombe la NBC Premier League unaiona ikifanikiwa kwa 100%?
Ndio. Hilo ni jambo ambalo linatakiwa ujijibu kwa sababu bado tunazo mechi kadhaa ambazo hazijamalizika na huu ni mzunguko wa 21 kama sijakosea. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kuendelea kupigania ubingwa. Lakini wale ambao wanaamini kwamba tayari washachukua ubingwa, labda kuna mbinu tofauti ya hii ya kucheza uwanjani wanaoifahamu. Huwezi ukajihakikishia ubingwa kabla hujacheza mechi. Matokeo ya mpira yanapatikana uwanjani, hayapangwi kwenye karatasi wala hayapangwi ofisini. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sisi bado tupo katika hiyo running track, kwamba tutakimbia kuhakikisha kwamba tutatetea, tunapigania na tunahakikisha tunapata ubingwa. Hiyo ndio jambo ambalo tuko nalo.
Unaongeleaje viwango vya wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza leo dhidi ya Singida Big Stars katika mechi ya kisasa?
Licha ya kuwa wamecheza vizuri, lakini kama kusingekuwa na ukamianaji, mimi naamini tungekuwa na mechi nzuri zaidi.
Ukamianaji unamaanisha nini?
Tunaona kwamba opponents walikuwa wanacheza fouls nyingi, na ukiangalia hata kwenye rates kwamba wamecommit fouls nyingi, labda pengine walikuwa wameahidiwa kitu fulani, lakini sisi tunawashauri kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha msimu na wao wanasema wanalima alizeti, hizo pesa walizopanga kuwapa kuwashinda Simba basi wawape wakatumie kama mbegu ya kuzalishia alizeti.
Unahisi Simba inakwenda kuchukua tuzo nyingi kwa sababu kila sekta na kila idara ambayo Simba inacheza, basi huyu anaongoza assist, yule anamkimbiza huyu kwa magoli, lakini huyu anaonyesha uwezo mkubwa. Unaona mkichukua tuzo mbalimbali mwishoni mwa msimu?
Hilo ni jambo ambalo linaonekana kwamba wachezaji wetu wana perform. Tuwape support washabiki wetu wote, tuungane na wachezaji wetu, tuwaunge mkono hata mechi ya kesho kutwa wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mechi. Timu hii ni yao na itaendelea kufanya vizuri kutokana na ushirikiano baina yetu sisi viongozi na wao. Timu imejipanga vizuri. Tuna mambo mengi ambayo tumejiandaa kwa ajili ya mashindano hayo na benchi la ufundi liko tayari.
Mwenyekiti, kocha anaonekana kuwa na muunganiko mzuri baina yake na mashabiki, lakini pia mashabiki wameonyesha appreciation kubwa kwa kocha. Unahisi nini ambacho pengine kinaunganisha mambo haya ambayo yanaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba?
Sasa kikubwa hapa tunaangalia ni mambo ya technical kwamba tumekuwa na constant playing, kwamba timu inacheza vizuri na timu itaendelea kufanyiwa marekebisho kwa sababu kocha huyu tangu amekuja sasa hivi nadhani yani ndo kwanza unatimia mwezi. Kwa hiyo bado we need to give him time kwamba aendelee kujenga na tunaendelea kuimarisha benchi la ufundi. Sasa hivi tunao makocha watatu umewasema, lakini tunaongeza zaidi wataalamu ambao watakuja kusaidia benchi la ufundi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Sheikh Mangungu, neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Waendelee kuiunga mkono timu yao. Hili walilolifanya tunawashukuru na waomba waendelee kuiunga mkono timu.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana.